Na mtazamaji wa Global TV, nikukaribisha katika kipindi cha Matukio Duniani, kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe mtazamaji wetu kuweza kupata matukio mbalimbali ambayo yamejiri ulimwenguni kote kwa wiki nzima. Naitwa Lucas Masungwa, tafadhali uwe nami mwanzo mpaka mwisho. Mtazamaji, matukio inaanzia huko nchini Kenya ambapo tunaambiwa wakati shamra shamra za sikukuu zikiendelea wiki hii ulimwenguni kote, huko nchini Kenya wasafiri wamelalamikia kupandishwa kwa gharama za usafiri. Tujiunge na mwandishi wa shirika wetu kutoka VOA akiripoti kutoka nchini Kenya.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika vituo vya mabasi jijini Nairobi. Maelfu ya wakazi wa Nairobi waliopanga kusafiri mashambani kwa sherehe za Krismasi wakilazimika kupiga kambi katika vituo vya mabasi kwa kukosa magari ya usafiri.
Nifika hapa asubuhi kitu kama mwendo kwa saa 12 na bado nikalipa gari, lakini nimeongoja mpaka saa hizi, na saa hizi ni mwendo kwa saa 9 hivi na gari bado sijapata. Sasa risiti niko nayo, lakini bado gari sijafika.
Nilikuwa hapa tangu saa 11 in the morning, lakini tatizo tusapitia ya kwamba hakuna magari. Wanasema gari inakuja saa fulani, saa 11 hadi saa mpaka wa leo.
Kituo cha mabasi cha Country Bus kikiwa ni yenye shughuli chungu nzima, abiria wameonekana wakitaabika zaidi, wengine wakiwa na watoto na mizigo. Baadhi ya wasafiri wamelazimika kuketi hadi pale nauli ambayo imepanda maradufu itakaposhuka.
Kwa kweli usafiri umekuwa mbaya, tuseme ni mbaya kwa sababu nauli imekuwa mara mbili zaidi. Tumezoea kwenda na shilingi 800, sasa tunalipisha leo 2500, ambapo tunaumia sana kama wasafiri.
Kutoka huko mpaka huku tumepata shida sana juu ya magari yamepanda. Kufika hapa fare unalipa kama watu watatu. Saa kule nyumbani hata sijui kama nitawapelekea kitu. Tunapata shida sana.
Licha ya abiria kulalamikia ongezeko la nauli maradufu, baadhi ya vyama vya ushirika vya matatu vilidai kuwa ongezeko la nauli linafanywa na wahudumu wa magari yao bila idhini ya vyama vya washirika. Hata hivyo, waliobahatika kupata magari wanasema japo waliteseka kwa muda, sasa ni wakati wa kufurahia Krismasi na wapendwa wao mashambani.
Ya Nairobi hatuna familia wengi huku, hasa ndo nimeamua kwenda kusherekea na familia yangu.
Ikiwa imesalia siku moja tu kwa sherehe za Krismas, madereva wametakiwa kuwa waangalifu wanapowasafirisha abiria hadi maeneo yao.
Siku hizi ni kubaya, lakini tumeweka speed governor na tunaendesha speed ya 80 ndio tu avoid hizo maaccident za barabara, na watu wanajifunga mishipi kisawasawa.
Wanasema sherehe za Krismasi haziwezi zikafana hapa jijini Nairobi. Abiria hawa ni sharti waelekee mashambani ili waweze kusherehekea sherehe za Krismasi pamoja na familia yao, na japo kuna matatizo ya usafiri, wanahakika kuwa watafika mashambani. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Naam, asante sana Uba Abdi kwa taarifa hiyo kutoka huko nchini Kenya. Na kwingineko huko nchini Zimbabwe tunaambiwa walimu wanaofanya mgomo nchini humo wamesema wataendelea na mgomo huo hadi pale rais wa nchi hiyo Emerson Mnangagwa atakapokubali kuwapa mafao yao. Taarifa kamili na mwandishi wa shirika wetu kutoka VOA Kenneth Bwire akiripoti kwa taarifa zaidi.
Maandamano hayo yaliyochukua wiki mbili kutoka jumuiya ya walimu vijijini hayakuwa rahisi. Waandamanaji walitembea kutoka eneo la Mutare hadi Harare.
It was a journey where we faced some challenges along the way.
Ni safari ambayo tulikumbana na changamoto nyingi tukiwa njiani. Tuliathiriwa na baadhi ya wenzetu walijeruhiwa, walipata uvimbe. Pia tulikamatwa mara kadhaa tukiwa njiani. Walikuwa wanatuchanganya kwa sababu hawakutaka tufike Harare ili tutume ujumbe kwa serikali.
Waandamanaji wanadai nyongeza ya mshahara mara mbili zaidi na kuboresha maisha yao kazini. Polisi walishika doria katika barabara kuu katika mji huo, maafisa wa usalama wakilazimika kufunga lango kuu la kuingia Wizara ya Fedha.
Then will permanently reside here. Schools are not going to be opening.
Tutakuwa hapa kwa muda wa kudumu. Shule hazitafunguliwa, walimu wote wataishi hapa.
Kando na walimu, madaktari nchini Zimbabwe wako katika mgomo kwa takriban wiki 3 sasa. Pia wanadai kulipwa dola za Kimarekani badala ya sarafu ya Zimbabwe, ambapo wanadai inaendelea kushuka kila siku.
Dola ya Marekani ina thamani kwa takriban robo tatu nzima katika soko likilinganishwa na fedha ya Zimbabwe. Jumatano, serikali inasema makamu wa rais Constantino Chiwenga hivi karibuni atakutana na madaktari hao, wakati Rais Mnangagwa Ijumaa amekutana na kundi la walimu ambao hawakushiriki katika maandamano ya kudai mshahara.
Naam, asante sana kwa taarifa hiyo kutoka huko nchini Zimbabwe. Na moja kwa moja tunaelekea huko nchini Sudani ambapo tunaambiwa wakati wiki hii mataifa mbalimbali wakisherehekea msimu wa sikukuu, hali imekuwa tofauti nchini humo ambapo polisi na wanajeshi wa kuzima maandamano wameshika doria katika mji mkuu wa Sudan kukabiliana na waandamanaji wanaotaka Rais Omar al-Bashir kujiuzuru. Tujiunge na mwandishi wa shirika wetu kutoka Sudani akiripoti kwa taarifa zaidi.
Video kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha waandamanaji wakitembea barabarani huku maafisa kadhaa wa usalama waliobeba bunduki wakiwa wameshika doria. Waandamanaji wametishia kuingia ikulu ya rais kufuatia ongezeko la bei ya mkate na uhaba mkubwa wa mafuta na chakula. Rais Bashir ameahidi kutekeleza mabadiliko ya kiuchumi ili kuhakikisha kwamba raia wa Sudan wanaishi maisha mema. Shirika la Amnesty International limeripoti kwamba waandamanaji 37 wameuawa kwa kupigwa risasi tangu maandamano yalipoanza wiki jana. Sarah Jackson, naibu wa mkurugenzi wa Amnesty International Afrika Mashariki, Maziwa Makuu na Pembe ya Afrika, anashutumu utawala wa Sudan kwa kutumia nguvu kupindukia dhidi ya waandamanaji wasio na silaha. Marekani, Uingereza, Norway na Canada zimeelezea kusikitishwa na jinsi maafisa wa usalama wanavyotumia risasi dhidi ya waandamanaji. Maafisa wa serikali wamewalaumu waandamanaji wakidai kwamba wanatumiwa na watu wanaotaka kuangusha utawala wa Bashir mwenye umri wa miaka 75 na ambaye ametawala Sudan tangu mwaka 1985 alipoingia madarakani kupitia mapinduzi ya kijeshi.
Mtazamaji wa Global TV, taarifa hiyo inatupa nafasi ya kuweza kwenda mapumziko mafupi, lakini ni kusitu endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, lakini Twitter tunatumia Global Habari, na katika YouTube channel yetu tunatumia Global TV Online. Tafadhali baki nami. Na mtazamaji wa Global TV, nimerejea tena katika kipindi cha matukio, na sasa tunaelekea huko nchini Kenya ambapo tunaambiwa wataalamu wamegundua teknolojia ambayo itasaidia walemavu wasiosikia kuwa na uwezo thabiti wa kusikia kwa kutumia kifaa maalum. Na jambo la kufurahisha ni kwamba teknolojia hiyo inayotumia simu ya mkononi ambayo mimi na wewe tunazo. Tujiunge na mwandishi wa shirika wetu kutoka Nairobi, Uba Abdi, akiripoti kwa taarifa zaidi.
Nchini Kenya, shirika la kwanza barani Afrika la Starkey Hearing limeanzisha teknolojia mpya ya kisasa kwa wagonjwa wenye matatizo ya kusikia, ambapo mgonjwa anaweza kutumia simu ya mkononi au hata tarakilishi kudhibiti kile ambacho angependa kusikia. Emari Zirambatinya wa shirika la Starkey anasema ingawa mtu anaweza kuzaliwa na matatizo ya kusikia ama akayapata kupitia msiba usiotazamiwa, vifaa hivi vya kisasa vinaweza kulinda na kudumisha uwezo wa kusikia.
Teknolojia yetu ni lazima tuangalia kwamba inawasaidia wagonjwa, na tuko na naweza sema ni program ambayo ni ya utafiti, research and development, ya kwamba kila siku inaangalia kwamba hii teknolojia lazima iangaliwe kwa umakini vizuri ili tuweze kuwasaidia wagonjwa.
Hata hivyo, maelfu ya watu bado hawajagundua kuwa mazingira ya kelele yamechangia pakubwa kwa idadi ya watu kuwa na matatizo ya kusikia.
Lazima tuangalie kwanza katika karne hii yetu ambayo tumefika ndani, mazingira yako vipi? Kuna vitu kama mziki, na mziki wa sasa utapata kwamba kwenye burudani mziki ni wa hali ya juu, sauti ni ya hali ya juu sana. Teknolojia imetupa vifaa vya kuweka vifaa kwenye masikio ya kusikia mziki, kusikia filamu au ambao unachomeka ndani ya simu. Unapata unamuita mtu labda hasikii. Hicho ni kimoja. Labda utapata mziki kwenye magari, kama ni matatu hapa Kenya ama kitu kama hiyo. So utapata kwamba mazingira yetu siku na nyingine huenda inachangia.
Baadhi ya wagonjwa ambao hufika katika kliniki kutokana na matatizo ya kusikia, wengi wameweza kupata fursa kutizama kwenye tarakilishi mashini inapoingizwa kwenye sikio na kisha baadaye mashini ikatoa picha inayoonyesha jinsi uwezo wa kusikia unavyoshuka na kupewa kifaa ambacho kinawiana na uwezo wake wa kusikia.
Hii no sasa, hii ndio yenyewe. Na hii ni kumaanisha kwamba hii inaweza kufanyia translation ya lugha karibu 28. Hii itaweza kukuambia kwamba uko na uwezo, labda uko nyumbani ni mzee ameivaa, tuseme. Inaweza ambia watu nyumbani ya kwamba labda mzee amepata shida fulani akawa ameanguka, mkitumia simu.
Teknolojia hii mpya iliyoanzishwa na Tani Austin, raia wa Marekani, inalenga kukabili visa vya watu kukumbwa na ulemavu wa kutosikia, ambapo idadi ya watu wenye matatizo hayo yanakisiwa kuongezeka kila kukicha. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Asante sana Uba Abdi kwa taarifa hiyo kutoka huko nchini Kenya. Na moja kwa moja tunaelekea huko nchini Marekani ambapo tunaambiwa wiki hii katika shamra shamra za sikukuu ya Krismasi, Rais wa Marekani Donald Trump amefanya ziara ya ghafla kuwatakia wanajeshi heri ya sikukuu katika vituo vya Iraki na Ujerumani. Taarifa ya mwandishi wa shirika wetu kutoka VOA inafafanua zaidi.
Katika ziara yake hiyo ya kwanza katika eneo lenye vita mnamo miaka miwili ya utawala wake, aliwatembelea wanajeshi wa Marekani katika kambi ya jeshi la anga la Al Asad magharibi mwa Baghdad, akifuatana na mkewe Melania. Ziara hiyo ameifanya siku chache baada ya kutangaza kwamba anawaondosha wanajeshi wa Marekani kutoka Syria na kupunguza wanajeshi wa Marekani huko Afghanistan. Akizungumza na wanajeshi, alitetea msimamo wake huo uliopingwa na wakuu wa jeshi na kukosolewa na wanasiasa wa pande zote hapa Marekani.
Rebuilding Syria will require a political solution, and it's a solution that should be paid for by its very rich neighboring countries, not the United States.
Sisi hatufanyi kazi ya kujenga taifa. Kukarabati Syria kunahitaji suluhisho la kisiasa, na suluhisho hilo ambalo linabidi kugharimiwa na majirani yake tajiri na sio Marekani.
Let them pay for it. They will. They will.
Wacha watagharimia na watalipa kukarabati Syria.
In fact, Saudi Arabia yesterday, you probably read.
Alipokuwa anarudi nyumbani, Trump alisimama kwa muda mfupi katika kambi ya kijeshi ya Marekani ya Ramstein nchini Ujerumani na kuzungumza na wanajeshi huko. Ziara hii inafanyika pia baada ya kiongozi huyo kulaumiwa kutowatembelea wanajeshi wa Marekani katika maeneo ya vita kama walivyofanya viongozi waliomtangulia.
Mtazamaji wa Global TV, tunaendelea na kipindi hiki cha matukio, na sasa moja kwa moja tunaelekea huko nchini Kongo ambapo leo ni siku ambayo wananchi wa Kongo wanafanya uchaguzi wa kihistoria tangu kupata uhuru wa nchi hiyo. Abdul Shakur Aburi, mwandishi wa shirika wetu kutoka VOA, ameandaa taarifa ifuatayo.
Tangu kujinyakulia uhuru kutoka Ubelgiji Juni 30 mwaka 1960, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliyokuwa ikifahamika Zaire chini ya Mobutu Sese Seko haijapata kuwa na kipindi kirefu cha utulivu au kuweza kukabidhiana madaraka kwa amani na demokrasia kutoka utawala mmoja hadi mwingine. Hivyo basi uchaguzi huu wa nne tangu uhuru ni muhimu, kwani matokeo ya duru ya kwanza ya uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia uliofanyika Julai 30 mwaka 2006 yalisababisha mapigano makali katika mji mkuu wa Kinshasa kati ya wafuasi wa Kabila na mpinzani wake mkuu Jean-Pierre Bemba. Kabla ya duru ya pili, Rais Kabila alikutana na wapinzani wake kwa mara ya kwanza tangu duru ya kwanza ya uchaguzi kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa amani na utulivu.
Sécurité kwa leo ni mzuri, ninaona watu wa MONUC, ninaona watu polisi ya hapa Kubunia wanatumika mzuri sana.
Bemba alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuhakikisha kuna usalama wakati wa uchaguzi huo. Uchaguzi ulifanyika Oktoba na Kabila kutangazwa mshindi,
Joseph Kabila, Président de la République démocratique du Congo.
lakini kukumbwa na ghasia mpya za mashariki ya nchi, kuanza kwa kundi la Laurent Nkunda CNDP ikifuatiwa na kundi la M23 la Bosco Ntaganda. Baada ya kumalizika kwa mhula wa kwanza wa Rais Kabila, uchaguzi mwingine ukaitishwa hapo 2011 na kukabiliwa na ghasia pia kabla, wakati na baada ya uchaguzi.
Kulikuwepo na wagombea 11 katika uchaguzi huo na Kabila tena kutangazwa mshindi licha ya malalamiko ya wizi wa kura. Mhula wake wa pili na ambao ni wa mwisho kulingana na katiba ulipokaribia hapo Septemba 29 mwaka 2016, tume huru ya uchaguzi ikatangaza uchaguzi umeahirishwa hadi 2018 kwa vile haikuwa na muda wa kuandikisha wapiga kura. Jambo hilo likazusha maandamano na ghasia hadi kanisa la Katoliki kuingilia kati na kufikia makubaliano maalum ya Disemba 31 na kumruhusu Kabila kubaki madarakani hadi mwishoni mwa mwaka 2017. Lakini kufikia Julai 7, rais wa Seni Corneille Nangaa akasema uchaguzi hauwezi kufanyika na kusababisha malalamiko mengine hadi Disemba mwaka huo ilipotangazwa uchaguzi utafanyika Disemba 23 mwaka 2018. Lakini wasiwasi uliendelea kuwepo juu ya ikiwa Kabila atagombania tena au la. Lakini mapema mwezi Agosti alitangaza kwamba hatagombania, na hapo ndipo harakati za kweli za kuchukua nafasi yake zikaanza. Na baada ya ushauriano wa muungano unaotawala wa FCC, Kabila alimtangaza waziri wake wa mambo ya ndani Emmanuel Ramazani Shadary kuchukua nafasi yake na kuwa mgombea wa chama tawala. Na hapo ndipo upinzani ukaamini kuna mashindano makali, na katika dakika za mwisho kujaribu kumtafuta mgombea mmoja wa upinzani. Hivyo basi kuna wagombea watatu wakuu kati ya 21 wanaogombania kiti cha rais hapo Disemba 30. Uchunguzi wa maoni wa hivi karibuni uliofanywa na kituo cha utafiti wa Kongo cha chuo kikuu cha New York unaonyesha upinzani unaungwa mkono na asilimia 70 ya Wakongo na asilimia 36 wanaunga mkono Tshisekedi, akifuatiwa na mshirika wake mpya Kamerhe mwenye asilimia 17 na Shadary anashika nafasi ya tatu asilimia 16. Fayulu anaungwa mkono na asilimia 8 tu ya Wakongo. Basi macho ya dunia yataelekea Kongo kuanzia hivi sasa, ambako mvutano ungali unaendelea juu ya kompyuta za upigaji kura. Seni inadai ndio njia pekee ya kuepusha wizi, upinzani ukidai si watu wote wanaweza kutumia mashine hizo. Cha muhimu, Wakongo wanatarajia uchaguzi ufanyike kwa njia ya haki, huru na amani. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, asante sana Abdul Shakur Abud kwa taarifa hiyo ikiangazia uchaguzi kutoka huko nchini DRC Congo. Na kwa niaba ya Global TV niwatakie Wakongomani wote heri ya uchaguzi, na panapo majaliwa Mwenyezi Mungu atawajalia kuweza kupata uongozi mpya wa nchi yenu. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo niseme nimefikia tamati ya kipindi cha matukio kwa siku ya leo. Naitwa Lucas Masungwa, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini kusitu endelea kutufuatilia Global TV, na siku zote sisi tunasema ulipo tupo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.